Nadhani nilikuwa na neno dogo tu. Wakati tulipokuwa tunaanza hapa, Sheikh alisema kwamba hii ni neema. Tafsiri ya haraka haraka ya neno neema ni jambo ambalo anapewa mmoja na mwingine anakosa. Ndio tafsiri ya haraka haraka ya neema. Sasa nilitaka tu niseme kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku neema hiyo sisi ambao tupo hapa. Na ukitaka kujua kwamba neema, hebu fikiria wangapi ambao unawajua hapa hawapo, wamekosa fursa hii. Sasa hili ni deni kwetu, ni neema ambalo tumefaidika nalo, lakini baadaye inakuwa ni deni, kama alivyotuambia Maalim Saidi hapa kwamba itikafu hii iko tofauti na zile nyingine kidogo, kwamba inafanywa hii kwa mtindo ambao tunakuja tunasoma. Sasa kama ni deni, basi ni vyema na sisi tukalilipa deni hili kwa kuwafikishia wengine, kwa sababu aliyeelimika ni yule ambaye anatakikana angalau apite hatua tatu muhimu. Kwanza, alielewe lile aliloelimishwa, na alhamdulillah maalimu wetu amekuwa katika baadhi ya mambo anatufanya tukariri mara kwa mara ili tuyaelewe. Lakini la tatu, hatua ya pili ni kwamba we mwenyewe uyatie katika vitendo yale yanayofundishwa, kwa sababu usipoyatia katika vitendo yataondoka. Sitaki nifanye mtihani, lakini hapa asubuhi tulipewa dua, pengine tukiulizana hapa wengine washasahau kabisa. Sasa jaribu kuitafuta ili uikumbuke na wewe uitie katika vitendo. Utakapoitia katika vitendo, basi ndipo ambapo itakusaidia wewe. Jambo la tatu, ili uwe umeelimika lazima uwafikishie wengine. Sisi tulio hapa tuwe wajumbe wa haya ambayo tunajifunza ili tuwafikishie wengine. Tumefaidika sisi kupata hapa, tuna fungu letu wa kuweko katika mkusanyiko huu, lakini tuna fungu pia la kusoma. Sasa tulijaze ili fungu likamilike kwa kutia katika vitendo yale ambayo tumejifunza, lakini tuwafikishie wengine, kwa sababu mtu anapopewa neema halafu asifanyie kazi, basi huwa kama kwamba akawanyima fursa wengine wa kufaidika na ile neema. Inakuwa kama kaipeleka jamii. Ile jamii ingefaidika kwa kile alichokipata, lakini kama hakukifikisha, manake ile jamii inakuwa kama umeiangamiza. Katika sura, nafikiri sura Ibrahim, Mwenyezi Mungu anasema alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral abwar. Je, umewaona wale ambao wamezikufuru neema za Mwenyezi Mungu na wakazifikisha jamii zao katika nyumba ya maangamizi? Sasa sisi tushapata neema, na neema ina sifa mbili. Unapopata neema yoyote, kwa neema hiyo utashukuru au utakufuru. Kushukuru au tuanze na kukufuru. Kukufuru ni kuidharau, usifanyie kazi. Lakini kushukuru ni kuichukua ukaifanyia kazi na ukawafikishia wengine neema ile, na kwako wewe haitopungua, lakini itakuwa unazidisha tu. Sasa nitaka niseme hilo ili tuelewe kwamba mafunzo tunayopata ni muhimu sana, na wengine hawakupata fursa hii. Kwa hiyo tuliopata tushukuru kwa kupata fursa hii, lakini tuifanyie kazi kwa sisi kuiweka katika vitendo vyetu, na ndipo itakapotujenga, lakini pia tuwafikishie wengine, kwa sababu na wao watafaidika na haya ambayo tumejifunza. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kufaidika na haya ambayo tunajifunza, na atuwezeshe kuwafikishia wengine wale ambao hawapo. Subhanaka Allahumma bihamdik, Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.